Jamani, mimi kuna jambo moja ninataka kufanya hapa. Tumebarikiwa sana na tufurahi na wanaofurahi. Amina, amina. Mungu anazidi kuwainua watumishi wake kwa neema yake. Tunaye muumini mwenzetu hapa, mshirika wa kanisa letu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Wote mnaofuatilia habari mnajua kwamba karibuni alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Hebu tumshangilie Bwana. Hebu tumshangilie Bwana. Unajua, upende usipende, by her association kuwa member pamoja na sisi, na sisi tuna nusa nusa harufu ya baraka hizo. We unafikiri leo nikiangalia luninga wanamuonyesha sijui yuko Brussels, sijui yuko wapi Berlin, sijui anafanya vitu vyake, mimi nasema huyo mshirika wangu huyo. Hongera sana sana mheshimiwa. Mungu amekuheshimisha na atazidi kukuheshimisha, na tungependa tu tusikie na ufanye hilo ulichotaka kufanya. So please I would like to invite you to come. Na najua leo unataka pia kumpa Mungu sadaka ya shukrani. Naomba nikupe fursa ufanye hilo sasa. Karibu tafadhali. Alafu jamani, hamna hata mtu ananipiga picha na rais wa mabunge duniani jamani. Ah, hiyo moja inakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuabudu pamoja nanyi siku ya leo, nikiwa na nafasi tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kuabudu nanyi, lakini pia nimshukuru sana mchungaji wetu kwa kunipa fursa hii ya kulisalimu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa maandalizi mazuri aliyoyafanya kwa ajili ya jambo hili. Lakini Mungu akubariki sana mchungaji wangu. Nilifurahi sana kukuona siku nilipokuwa naingia Dodoma, ulikuwa mmoja kati ya watu ambao mlinilaki. Asante sana baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua sisi viongozi wa huko nje tukipata nafasi kanisani afu mchungaji akawa ameshahubiri kidogo, maneno yanakuwa machache, maana watu wasije wakaondoka na jumbe nyingi nyingi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo kanisa hili pamoja na watumishi wengine sehemu nyingine, namna mnavyoliombea taifa letu. Mnaliombea taifa letu, mnawaombea viongozi wa nchi hii. Na katika kuwaombea viongozi wa nchi hii, na mimi nimo. Mungu awabariki sana. Sasa kwenye nafasi hii ambayo Mungu ametupa, maana ametupa sote kupitia mimi, lakini ni nafasi yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi yetu kama kanisa, lakini ni nafasi yetu kama taifa. Hivyo niwaombe sana ndugu zangu, muendelee kuniombea ili nifanye vizuri na ninyi mjisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema jambo moja. Mchakato huu haukuwa rahisi. Sasa neno la Mungu uzuri wake liko kamili katika mazingira yote. Mara nyingi sisi kama waumini huwa tunamuomba Mungu na tunaamini jambo hilo, maadamu umeingia basi lazima iwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapotokea imekuwa kwa kweli, yani unatamani upande hadi juu ya bati useme Bwana nimekuona. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo si siku yangu ya kufundisha. Ikitokea kwamba haikuwa, basi moyo kama unashuka hivi, unaona kama hivi Mungu alinituma kweli au nilijituma mwenyewe? Lakini Biblia iko kamili, na mchakato huu kusema kweli ni kati ya mimi nimeshagombea mara chache kuliko wanasiasa wenzangu. Lakini katika hizo nafasi ambazo Mungu amenipa fursa ya kugombea, namshukuru Mungu zote huwa nimeshinda. Lakini nataka nizungumze nawe leo. Wako watu wanamcha Mungu kabisa na anaweza akagombea na akakosa. Na kukosa kwake haimaanishi Mungu hakuwa amempeleka kwenye jambo hilo. Nasema hivi kwa sababu leo tunafurahi kama kanisa na ni heri kwetu. Kwa nini? Katika kuwa heri kwetu, wako watu watatu ambao niligombea nao haikuwa heri kwao. Na Mungu hakuamua mimi niwe kati ya wale watatu. Aliamua niwe kati ya watu wanaofurahi katika jambo hili. Na ninyi mmefanya kazi kubwa sana ya kuniombea. Mungu awabariki. Furaha ninayo kubwa sana, lakini leo ninasema hayo machache. Wakati mwingine nikipata fursa nitatoa maelezo kwa kirefu. Lakini mfahamu tu ndugu yenu, ninawashukuru sana kwa maombi yenu. Na leo kwa sababu nimesema mnaliombea taifa hili, nitumie pia fursa hii kwa ufupi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafahamu na yeye huwa mnamuombea, lakini muombee zaidi. Anayo nia njema na taifa letu. Anafanya kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu. Anatuongoza vizuri kama kiongozi wetu. Na hata sisi tunavyofurahi kuhusu fursa hii ambayo Mungu ametupa katika hali ya kibinadamu. Yeye angesema hapana, isingewezekana katika hali ya kibinadamu. Kwa sababu nafasi za kimataifa kutoka nje ya mipaka lazima mkuu wa nchi aridhie. Na maombi yenu ya siku zote, maana najua huwa mnaniombea, hamjaniombea kwa sababu niko kwenye mchakato. Katika yale maombi yenu ya siku zote yamefanikisha jambo hili. Na kwa hivyo kumshukuru Mungu kwa nguvu zote ni kazi yetu wana ICC. Na watu wengine wanaungana nasi katika jambo hili. Katika kumshukuru Mungu, tumshukuru na rais wetu. Mungu awabariki sana. Sasa katika kumshukuru Mungu huko, ninamshukuru Mungu kwa sababu katika mchakato unaosema ulikuwa ni mgumu, pengine ulikuwa ni bora kwa kuwa mgumu namna hiyo, kwa sababu sasa heshima ni tofauti na kama mchakato ungekuwa rahisi. Katika ugumu huo Mungu ametuinua na sisi hatuna budi kumpa shukrani. Baba mchungaji, wakati mwingine nitapata nafasi ya kuzungumza mengi zaidi, lakini namshukuru sana sana Mungu kwa heshima hii kubwa alionipa. Na nafahamu ni kazi yako baba, na ndio maana umesimama hapa bado, lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru naibu waziri mkuu amekuja kuabudu nasi siku ya leo. Naamini baba atampa nafasi pengine ya kusema neno. Na kushukuru sana kwa kuja kuungana nami katika ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya heshima hii alionipa mimi, aliolipa kanisa lake na aliolipa taifa hili. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Nimewaona wabunge wengine huko. Mungu awabariki sana sana. Asante sana baba.
Naomba tukuombee tunamati. Kanisa, huyu mtumishi wa Mungu amepewa majukumu mazito kimataifa. Anahitaji neema ya Mungu ya kumwezesha kufanya hayo majukumu kwa utukufu wa Mungu. Hekima na nguvu na uwezo. Kwa hiyo kama kanisa tuna jukumu la kumwombea. Anapofanikiwa Mungu wetu anatukuzwa. Amen. Kwa hebu nyosha mikono yako kumwelekea. Mama mchungaji, naomba tafadhali tuje tuombe.
Pray sincerely, omba kwa kumaanisha kabisa kwa huyu mtumishi wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tumesimama kwenye madhabahu yako na mtumishi wako huyu Dr. Tulia ambaye umemheshimisha tena, and along with that umeliheshimisha kanisa letu, umeliheshimisha taifa letu na jamii kwa ujumla kwa kumpa fursa hii ya kuwa rais wa kuongoza umoja wa mabunge yote duniani. Hakika atahitaji msaada wako na neema yako na uwezesho wako. Hivyo tumesimama naye kwenye madhabahu yako mahali hapa unapoabudiwa Mungu unayeishi, kuliitia jina lako Mungu ambaye umesema tukikuita utatuitikia na kutuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Tunakuita kwa ajili ya mtumishi wako, rais wa umoja wa mabunge duniani, Mheshimiwa Dr. Tulia. Umwezeshe, umjaze hekima, umjaze maarifa, umjaze ufahamu, umzingire na watu sahihi ambao Bwana watafanikisha utendaji wake katika role hii mpya ambayo umempa, na mwisho wa majukumu yake katika ofisi hii iandikwe katika historia ya kimataifa ya kwamba aliwahi kuwepo exceptional extraordinary president of the Interparliamentary Union, katika jina la Yesu, for an unmatched wisdom and power and ability to carry out the functions of her office. Mungu, tunamkabidhi katika mikono yako. Wewe uliyempa heshima hii ndiwe utakayemwezesha hata atakapomaliza majukumu haya uliyompa kwa muda uliompa. Mjalie afya njema, uzima na amani, e Mungu unaishi, na favor machoni pa watu wote, wadau wote wahusika, katika jina la Yesu Kristo, awe favorably disposed toward them. In the name of Jesus, we commit her to your hands and we rejoice with her. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.